Nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za kiburudani kutokea hapa. E bwana, msanii Harmonize ameweza kuelezea juu ya wakati mgumu ambao anaupitia kwa sasa kutokana na madeni ambayo anayo, swala ambalo limempelekea mpaka kuhama sehemu ambayo alikuwa anakaa nzuri na kwenda kupanga chumba maeneo ya Goba. Katika waraka huu ambao ameutoa siku ya leo, akizungumzia jinsi gani amekumbwa na madeni kabla na baada ya kuwa tayari amekuwa star, kabla ya kuwa ametoka katika record label yake ya WCB Wasafi inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz, na baada ya kuwa tayari kuown label yake yeye mwenyewe ya Konde Music Worldwide. Ameandika waraka huo siku ya leo na kuposti katika social media za akaunti zake zote, akiambatanisha na video clip ambayo ikimuonyesha yeye pamoja na msanii Kusah. Ameandika hivi: Yes wadau, kama mlivyonisikia kwamba anadaiwa kodi ya nyumba, baba mwenye nyumba kanijia juu, nao imenibidi nifungashe. Uzuri nimepata nyumba kali tu maeneo ya Goba huku. Binafsi sijawahi kuwa muoga wa madeni wala maisha. Kama kuna mtu anakudai au hata mtandao wa simu unakudai na unasoma hii post, usirudi nyuma, usijali, hata Konde Boy anadaiwa. Na nikukumbushe baadhi ya madeni niliyopata na kuyalipa kipindi hiki hiki nikiwa napambania imani mlionipa kwenye muziki isipotee. Ya kwanza lebo milioni 600. Namba 2 benki CRDB milioni 200. Namba 3 Dr. Jembe milioni 100. Namba 4 Sara Mzungu milioni 180. Namba 5 investment over 1 billion on the label. In 3 years I have got nothing, yani zero. Haya machache kwa kuyatazama, lakini mazito sana kuyatekeleza. Sina jasho la mtu, na hii imenifunza hakuna kitu cha bure na kutofautisha kati ya makubaliano na maridhiano. Sijawahi kuleta janja janja wala kutafuta kisingizio cha kudhulumu haki ya mtu. Hakuna laana inayonipita. Upendo na huruma yenu imeniwezesha. Peace and love. Please keep going. Sio vizuri sana kujisifu mafanikio machoni pa watu, ndio maana huwa nanyamazaga hata lisemwe nini, ila wewe jua kwamba nimefanikiwa kimaisha mapema mno kulingana na mimi wa zamani. Parking yangu ina thamani ya bilioni 2, yani V8 2, Range Rover Sport 1, Range Rover Defender 1, BMW 4Z 1. Invested on mansions, houses than 4B. My music catalog ina thamani ya 5 million US dollars. Nikisema niuze leo, sina mkopo wala marejesho yoyote. Anyways, jana mvua ilichapa sana kipande cha Goba balaa. Nilikutana na Kusah, mazungumzo yetu yote yalijikita zaidi katika kutambua mchango na thamani ya watu tulionao wanaojitoa usiku na mchana kwa ajili yetu. Nyakati hizi mambo ni mengi sana. Hata ufanye nini unahitaji mtu sahihi. Pia ni rahisi sana hasa kwa sisi vijana kujisahau na kumchukulia poa uliye naye for some time. Imagine mama mtu kakubali tuhamie zetu Goba, hana noma. Share this to someone unayemwamini kwamba anaweza simama na wewe katika nyakati zote. Mwambie kama sio wewe nisingekuwa hapa. At Kajala Frida, at Auntie Ezekiel, nyinyi ni watu na nusu. Mionekano yetu inajieleza zaidi. Peace and love. Akimaliza hivyo katika waraka ambao ameutoa msanii Harmonize katika peji zake za social media zote hii leo, akizungumzia juu ya nyakati ngumu ambazo anazipitia na kuhamia zake Goba. Ukiacha waraka huo, pia katika video pia kulikuwa kuna maongezi ambayo yalikuwa yakiendelea kati yake na msanii Kusah. Ilikuwa hivi.
My brother, mambo vipi?
Hai bwana, fresh my brother, long time.
Uko poa?
Ebana, niko poa kitambo.
Never see you. Mbona usiku mazaga nini?
Bwana, ndugu yangu nimekuja kufungasha fungasha mazaga hapa, nataka nikamtolee mama kitu leo, amerudi ofisini amechoka huko. Kwa nikasema nikampikie ndugu yangu.
Ah.
Si unajua kama sio wanawake hawa kaka.
That's gentle. That's gentle.
Ah.
Wenzetu wanafanya kazi kubwa sana. Mimi nimerudi kwenye mihangaiko na mkuta mama analalamika kichwa kinamuuma. Mangi, hebu nisaidie zile Panadol za Kenya chini kama nyekundu hivi. Sasa nikasema nipite hapa nimchukulie dawa nini nimwaishe.
Nini shida?
Kichwa tu kinamsumbua. Basi kama vipi wewe muwai, haina shida mzee, usikwepe.
Basi noma mwanangu, sema umependeza Mnyamwezi.
Thank you so much, my fresh.
Eh bwana, basi poa, acha mimi niondoke mzee wangu.
Poa, mvua inanyesha huko nje vipi? Mwavuli vipi?
Hai bwana, kinapiga ndugu yangu.
Au wewe nisubiri, mimi nichukue tu fast hapa.
Mvua hizi noma kweli rafiki yangu.
Mama sana jana ila sio poa baba.
Yes, hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kupata updates mbalimbali zinazohusiana na masuala kama haya ya burudani kila wakati. Endelea kufuatilia pia kwa kuhakikisha una view kila video ambayo inatoka hapa ili usipitwe na kila ambacho kinatokea katika mazingira yetu pamoja na social medias. Unaweza pia ukalike, ukashare, ukacomment.